Mrembo wa Ghana Fantana ameleta timbwili katika maisha halisi ya Diamond Platnumz. Tumeona jinsi ambavyo Zuchu amemtukana tusi zito kabisa kutokana na kuulizwa na Romy Jons, lakini sasa baby mama Zari the Boss Lady ambaye wako naye kwenye show pamoja naye vile vile amechukizwa sana na jinsi ambavyo alivyokuwa anamuongelea wakati anazungumza na Fantana katika Young Famous and African. Kama ambavyo unafahamu ni kwamba wao vile vile kuna baadhi ya vitu wameviona kwa mara ya kwanza kama tulivyoona sisi, licha wao pia kuwa kwenye show. Kuna vitu ambavyo vimemkera Zari the Boss Lady, hasa jinsi ambavyo alivyokuwa anaongea na Fantana na kuonesha kwamba anamdharau Zari the Boss Lady, akisema kwamba kuna sehemu anasema Zari anamtaka Diamond amzalishe mtoto mwingine, ampe mtoto mwingine, kitu ambacho hajapenda na mambo mengine. Sasa amefunguka kupitia Instagram usiku wa Jumamosi hii kwa kirefu, na kiukweli ni muda mrefu sana Zari ameandika maneno haya makali kuhusiana na Diamond Platnumz. Sasa hivi ndivyo ambavyo ameandika, nitakusomea mwanzo hadi mwisho. Dear Ex, nina heshima kubwa kwako kama baba wa watoto wangu na hakuna kinachoweza kuja kati yetu. Kama kungekuwa na nafasi ya kurudiana ungekuja ukikimbia. Inakuwaje unakaa na malaya, watu wa kupita tu kwenye maisha yako? Mkinijadili inaniacha na mshangao. Unaweza kutembea na yeyote utakaye bila kunitumia mimi kama chambo. Sikutaki. Siko obsessed na wewe. Inaonekana umeshindwa kupata kushika nafasi yangu. Utakuja ukikimbia kama chita nikikuita. Ninakuwa tu muungwana kwa sababu ya heshima, kwa sababu ya watoto. Watoto wana Google vitu vipo naweza kuvielezea, vingine nashindwa. Una show yote ambayo haipo scripted na kudanganya kuhusu mimi. Unadanganya jinsi ninavyotaka watoto na wewe, jinsi nilivyokuwa obsessed na wewe. Yaani wewe ni nani kwangu mimi Zari the Boss Lady kuwa obsessed? Utakuwa kwenye maisha yangu milele sababu ya watoto, sio jinsi ambavyo nimekuwa nikukaribisha. Umekuwa cancelled au tusema umefutiliwa mbali. Na kama hutaki hilo, acha mahakama iamue. Sikuhitaji na wewe au bila wewe na maisha yangu. Mara ya mwisho na kuangalia Afrika Mashariki ilikuwa haikujui hadi pale nilipokutambulisha kwenye scene. Nilikuwa milionea maarufu, nikiendesha magari ya Porsche, nikimiliki mali, smart na mrembo. Unawaacha hawa wenye miaka 20 wanikosea heshima ili upate uchi wao? Haina faida. Wewe ni Diamond, unaweza kumpata yeyote bila kunihusisha mimi. Mimi ni mwanamke niliyeolewa sasa na naona hukukubaliana na ndoa yangu. Na show kuhariri sehemu ambayo inawafaa ni jambo la ajabu kabisa. Niliweka wazi kuwa nina mtu kwa sasa, siwezi kuwa na watoto na wewe. Netflix imeitoa sehemu hiyo. Jinsi kila malaya anavyojikomba kwako kunikosea heshima inanipa huzuni. Siombi hata senti moja kwako sababu nafanya mambo yangu mwenyewe. Unasikia toka kwangu pindi tu muda wa ada ya watoto ambayo unailipa kila mwaka, na nashukuru kwa hilo. Sapoti ya kihisia, kimatibabu, usiku usio na usingizi, ukiyataja machache tu, yote ni moja. Acha kuniweka kwenye sehemu na malaya wa maisha ya chini kwa ajili ya kiki. Nimegundua unaishi kwa kiki wewe, bila hivyo huwezi kupumua. Mimi ni bilionea nilijitengeneza mwenyewe. Siwezi kuwa na mbegu zako za kiume kuniweka kwenye kundi ambalo sipo. Sasa hapa anaanza kumchana yule Fantana. Muziki umemshinda na ana BBL 5, akimaanisha Brazilian Butt Lift 5, kwa maana ya jinsi alivyo kafanyiwa surgery. Sura kama he she, akimaanisha sura kama mwanaume haeleweki katikati, bado hajaweza kutambulika. Baadhi yetu tunaishi kwa ajili ya familia zetu. Wanaume dhaifu wanaishi kwa ajili ya uchi na kiki. Amefutiliwa mbali, he's cancelled. Sasa hiki ndicho ambacho Zari the Boss Lady amekiandika, na kama ambavyo umeona ni maneno mazito sana kamwambia Diamond kuhusiana na jinsi ambavyo hajapenda alivyokuwa anamuelezea katika Young Famous and African. Na amewachana Netflix vile vile, bila shaka haenjoy show yake ambayo amefanya kwa kupenda mwenyewe. Kwa hicho ambacho amekiandika hapa, maana yake ni kwamba pengine kuna kitu ambacho hakiendi vizuri vile vile na waandaaji wa show hii ya Young Famous and African. Unaona jinsi ambavyo Zari the Boss Lady kaandika kwa hasira, na kiukweli maneno makali ambayo bila shaka Diamond akiyaona atashtuka mwenyewe alivyomuelezea kwamba anamwambia we ni nani wewe kwangu mimi Zari the Boss Lady, na akimueleza kwamba wakati wanakutana yeye tayari alikuwa na maisha yake, kumiliki majumba, magari ya kifahari, alikuwa milionea, ni mrembo, ni smart, au sio? Lakini yeye ndiye ambaye alimsaidia Diamond kumtambulisha East Africa. Sasa hila hapo linajadilika, si ndio? Je, ni kweli kwamba Zari the Boss Lady ndiye ambaye alimtambulisha Diamond wakati Kabla hawajakutana alikuwa he was nobody in East Africa. Niambie kama hiyo ina make sense. Lakini angalia jinsi ambavyo amemuongelea Diamond Platnumz, ni kitu ambacho kimemkera sana. Nadhani kilichomkera zaidi ni jinsi ambavyo conversation zake alivyokuwa anazifanya na huyu Fantana, na hivyo kumwambia kwamba Zari ni kama vile yani hawezi kuishi, hawezi move on. Na hata pia Fantana katika zile monologue zake alisema kwamba yani huyu Zari vipi hawezi ku move on, yani yeye hataki mwenzake awe na watu, yeye anaweza kuwa na watu wengine. Kwa hiyo nadhani hiyo pia imempa hasira Zari kutokana na hizi kauli za Fantana, na ndio maana hata yeye amemwadress akimchana kwamba ni mwanamke wa ajabu ajabu, amefanyiwa tu surgery hizo Brazilian butt lift, lakini pia haeleweki, yuko katikati mwanaume mwanamke, na kwamba muziki umemshinda, failed artist, kitu kama hicho. Hiki ni kitu ambacho kiukweli imekuwa ni surprise kwa wengi, achilia mbali tu kile ambacho tumekiona kwenye hii show, jinsi ambavyo wanavyozungumza, na hata Zari mwenyewe anasema tunaelewana, tuna co-parent pamoja. Kumbe sio hivyo. Kumbe wanapowasiliana na Zari ni pindi tu labda Tiffah na Nillan wanapotaka kuongea na baba yao, lakini hawako na ukaribu kihivyo. This is news kwetu kwamba tulikuwa tunajua kwamba Zari na Diamond Platnumz wapo na upendo kama wazazi wenza, kwa sababu hicho ndicho ambacho walikuwa wanatuoneshaga siku zote. Akienda South Africa watatoka pamoja, watazungumza, watapiga picha, it's all good. Lakini alivyoeleza hapa Zari the Boss Lady is totally different, kwamba kuwasiliana na Diamond inakuja tu kipindi ambacho muda wa ada wa kulipa umefika, basi Baba T, ada inatakiwa ilipwe hivi na hivi, basi they are done, kila mmoja anaendelea na maisha zake. So hiki ni kitu ambacho tulikuwa tukijui, na hata kwenye show kuanzia season ya kwanza tuliona hivyo kwamba the co-parenting is very nice, wanapendana na nini, wanajaliana, mpaka tukawa nahisi kwamba hawa kurudiana ni rahisi, kumbe it's all for the gram. Lakini vile vile hata tu hii show ambayo ameieleza kwamba hii show sio scripted, au sio? Yaani kwamba ikiwa scripted maana yake kuna uongo mwingi unawekwa, lakini hii ni reality. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo vinaongewa humu they are supposed to be real, si ndio? Na ndio maana kuna vitu vingi sana ambavyo Diamond kaviongea vimemkera Zari, kwa sababu ni reality, ni vitu ambavyo pengine havipaswi kuongewa au inaonyesha kwamba hampi heshima inayostahili na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bombshell ambayo Zari the Boss Lady ameiangusha ni surprise kubwa sana kwa watu wengi. Lakini kingine amemweka wazi kwamba sasa hivi yeye ni mke wa mtu, mke wa Shakib. Pengine labda hata Shakib naye alikasirika, hii vipi bwana, huyu jamaa vipi, ni kweli kwamba unataka kuzaa naye? Unajua kauli kama hizo pengine zimesababisha timbwili ndani ya ndoa yake. Kuna video kama ukiangalia kwenye Insta story, Zari the Boss Lady ameandika kitu kuhusiana na mumewe. Ameandika alikuwa anaendesha gari, alafu akaandika heading to my man's house to explain what was all that about, hashtag YFA. Kwa hiyo kama ambavyo nimekueleza awali kwamba wao wenyewe hii show inapotoka kuna vitu vingi ambavyo vinawa surprise pia. Hujui mwenzako aliongea nini, kwa sababu hivi wanavifanya wakiwa separately. Wakiwa wanaangalia wao pia wanaona kama ni show mpya, kuna vitu vimeondolewa ambavyo labda walifikiria vitakuwepo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo leo Zari ndo hivyo kaamua kumpa vidonge vyake Diamond Platnumz, lakini kiukweli maneno ambayo amempa Diamond ni mazito sana. Nitarejea baadaye kukuletea kile ambacho wengine wanasemaje, wameichukuliaje. Kuna mastaa wamecomment hapa, lakini kwa sasa hiki ndicho ambacho Zari amekizungumza. Niambie umekichukuliaje? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.